Asichana a Kigiriama nasikira k'afuna maketi kamare siku zizi kwa kukala funanena Kiswahili cha kubanda de wewe basi njoo k'avihendzwa ngbo kiri kwa ut'u nenda mwaibishe muthana be fuhendedze hatha nikakwale mbere za at'u be nikale wa gai ha ni aje ni aje ni aje no ni mimi wa Bamba jeri nanena cho nimanyacho kala kunendzie viriche kwanza unanihirika wani kala nda nikakwaibishe ko.
Mambo vipi shabiki wa Flossman TV, mahali popote ulipo. Ni siku nyingine ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia siku ya leo tumeiona tena, na kama kawa kama dawa unavyojua tukutana mahali kama hapa huwa kuna jambo fulani ambalo tumelitengeneza na kuna jambo fulani ambalo tumeliunda kuhakikisha kwamba wewe shabiki yetu unakuwa sawa. Lakini kabla tuende mbali sana na kuomba songeja hapo chini, kuna hiyo alama ya red hapo, alama ya subscribe, una subscribe, una comment, una share, alafu mwisho wa siku una like. Na siku ya leo kabla tuende mbali sana, nimekuletea mtoto mzuri ndani ya nyumba ambaye tutapiga story na yeye kuhusiana na industry ya music, kuhusiana na industry hii ya uchekeshaji. Na si mwingine bali ni mimi namjua kama Ruby Kache, lakini sasa sitaki kusema ile jina lake lingine, ningepata nimpatie fursa mwenyewe aseme jina lake lingine anaitwa nani ili kupata kumjua zaidi. Moja kwa moja mwelekezi wangu wa kamera, twende moja kwa moja mpaka kwa Ruby Kache ili akapate kujulikana Ruby Kache ni nani. Ruby, mambo vipi?
Poa, niko fresh barida
Uko fiti? Uko fresh barida?
kabisa.
Asante sana kwa kufika studioni siku ya leo. Labda kwa majina ujitambulishe. Mimi najua nakutambua kama Ruby, lakini kuna wale wengine pale kwenye social media wanakutambua kama nani labda?
Kwa social media wananitambua kama Ruby Kache.
Lakini kuna ile jina ambalo liko famous, ukilitaja hiyo mtu tu anajua okay, huyu ni mtu fulani.
Ni Ruby Kache.
Ruby Kache.
Naam.
Okay, Ruby Kache ni nani?
Ruby Kache ni msichana mdogo mwenye msichana mdogo, niko 23 years.
Okay.
Nimezaliwa Bamba, mi ni Mgiriama, Mgiriama Kidanga. Sinaweza.
Yeah. Changanya tu maanake najua hiyo ndo nini yako. Twende.
Okay, ni msichana nimezaliwa Bamba, niko na miaka 23. Kwa sasa niko Shanzu, Shanzu Business School nafanya HR. Yeah, alafu pia mimi ni msanii. Mimi ni mchekeshaji, mimi ni actress. Yeah.
Okay, wajua si rahisi mtoto wa kike, hata kama utakubaliana na mimi director wangu Ken Baraka kwamba msichana kusema umri wake si rahisi. Msichana muulize how old are you, akwambie kwamba mimi miaka yangu ni hii, kama alivyosema Ruby kwamba yeye iko 20, 23. Waga si rahisi, ama nadanganya? Kitu kile ambacho kimekuvutia mpaka ukasema moja kwa moja miaka yako ni gani?
Kwa sababu sina chochote cha kuogopa, mbona niogope kusema miaka yangu? Kama mimi ni mzee ni mzee, na kama bado ni mtoto si ni mtoto tu.
Kwa wale ambao wanaogopa kusema miaka yao, unawaambia nini kabla tuende mbali?
Mi sijui mbona huwa wanaogopa kusema miaka yao, pengine wanaona ni kama watu watawajudge vibaya, lakini mi sioni reason ya kuwa usiseme miaka yako.
Okay.
Si ni yako. Na mtu kama atakujudge si akujudge.
Aha. Okay, Ruby Kache, mimi nakutambua kama Ruby Kache, lakini kuna jina lingine likapandikizwa juu, hukutaka kulisema. Umesema wewe ni Mgiriama? Mgiriama nini? Kuna jina umeliweka hapo.
Mgiriama Kidanga.
Nataka tuongee Kigiriama. Hebu nichapie kidogo ile lafudhi yako ya Ugiriama, twende nayo, tuishi nayo vizuri.
Mbona elewa hebu.
Moja kwa moja mimi nitakuelewa.
Sasa ninaongelea kuhusu nini?
Okay, tufanye hivi. Ruby, umesema wewe ni msanii. Usanii wako ni mchekeshaji. Kuna video moja ikawa ina trend sana.
Kabisa.
Uchekeshaji wako uko wapi kabla tuende kwa ile trending ambayo kwenye iko?
Mimi natumia lugha yangu ya Kigiriama kuchekesha watu. Yeah.
Na unazipost wapi?
Na post TikTok.
TikTok. Hapo sasa. Msikilizaji ama mtazamaji wangu, ulikuwa nataka kukuambia kwamba the Giriama TikToker, maanake nadhani ni Ruby peke yake ndo alianzisha, ndo wengine ndo akafuatia.
Kabisa. Yeah.
Yes, ni Ruby ndo alianzisha, that's why nimesema nilikuwa nasubiri aseme she's the Giriama TikToker, but akalibana hilo jina. So as a Giriama TikToker Ruby, nataka kuna ile video ambayo ilikuwa ina trend sana, nataka uifanye Ile ya kwamba ukituma pesa, ukiniambia kwamba unanitumia pesa, nazisubiri sana hizo pesa. Hebu twende nalo.
Okay. Nirudie hiyo video.
Yes, hiyo video venye ulifanya.
Okay. Namba vikara kwa mfano mvulana gonya uzambira muche undamuhumira pesa. Unamwambira amba kala kuna amba ni unene kare kuna pesa. Ni jani we umkizekize na kula nakutumia nakutumia nakuhuma. Unamanya sina wache funahenza pesa na mchoki mwambira unahenza pesa ni uhume. Za mimi kara zo pesa bena zienza sho. Mukirambira kala nanihumira pesa. Bero zisona kwambira riho simu ni kwenda. Rihao tauhume bila visho tana burani homa kama ro siku hiyo tasinda sinda toka mara.
Okay. Yaani wasichana wanasema kwamba wanawake ama wasichana wanapenda sana pesa. So ukiahidi kwamba mvulana atatuma pesa, atume ile hela. Manake yani kama hatatuma ile hela utashikwa na homa.
Mimi nashikwa na homa.
Ni kitu gani ambacho Ruby waga kinakujia kwa akili ama hii content yako ya kufanya hii, ni kitu gani kilikuvutia kusema kwamba mbona hukufanya Kiswahili, Kiingereza ama kwenda kufanya TikTok za kucheza wimbo za watu, ukaanza na kuongea kwa Ugiriama?
Kwa mara nikiingia TikTok mara ya kwanza, it was last year, naona hapo kitu kama mwezi wa 3.
Okay.
Nikasema wacha ni install app nijaribu. So nikiingia TikTok nilianza kutengeza tu za kawaida zenye huwa mtu anacheza nyimbo ya mtu nini nini. Nikapata hazi trends, unapata kila mtu anafanya hiyo kitu.
Yeah.
Mimi sasa nikakaa, hata nikaa nimeachana na hiyo story TikTok, mimi naangalia nikiingia, Acha ikae.
Acha ikae.
Lakini kuna siku moja ilikuwa Sunday, yeah, nikasema ngoja leo, ngoja niongee Kigiriama niweke TikTok nione kama watu watapenda. Hai, hata kwanza sikuweka TikTok. Nilifanya hiyo video, sikuweka kwa status yangu ya WhatsApp, nilifanya kutumia tu best yangu. Best yangu mwingine hapo alikuwa anasoma North Coast, nikamtumia.
Okay.
So akaipenda, akaipost. Kuipost sasa ikatrend sasa na WhatsApp. Ili trend na WhatsApp mpaka mimi nikashtuka, watu shuleni wananiambia, "Ai, Ruby wewe una trend." Nikasema sasa wacha ni post TikTok, lakini hata ilikuwa isha trend tayari na WhatsApp. Nilivyopost TikTok hivyo hivyo, watu wenye walikuwa hawajaiona, obviously kuna watu wengine walikuwa hawajaiona.
Okay.
Wakaipenda, wakaanza kucomment ni nini, nikatengeza pili ikafanya vizuri. Si ndio hivyo sasa nikaanza. Lakini sasa wajua ningeongea Kiswahili mimi wakati okay nikiwa shuleni hivyo, kwanza nikiwa high school watu walikuwa wananiambia eti mimi naongea na macapitals, yani ule Mgiriama. Nikiongea kitu story watu wananicheka, wewe unaongea na macapitals, wewe si uongee vizuri. Mimi nikamwambia mbona niongee Sheng, mimi na mimi ni Mgiriama. Unajua nikiongea Sheng mimi nakuwa najilazimisha bwana. Mimi changu ongele Kigiriama cha ndani ndani.
Sasa hivyo hivyo kuna ile yaitwaje video ambayo pia niliona kwa TikTok yako ambayo unasema kwamba msichana wa Kigiriama akienda sijui ni Nairobi anajaribu kuongea Sheng. Hebu uliona kuna utofauti gani Mgiriama aenda abadilishe lugha aanze kuongea lugha hii ambayo si yake? Je, uzito wake kwa je, anapoteza utamaduni wake ama nini? Ndio maana ukaamua kwamba acha ni trend na hii Giriama ndo ili nipate kurudisha utamaduni wetu.
Kwanza mimi naona kwanza ni ushamba sana. Wewe unatoka hapo unaenda huko Nairobi unakaa muda kidogo, unaanza kusahau sasa, unaanza kuongea Sheng, ile Kiswahili yako ile tushazoea ile ya Kigiriama unaipoteza kwa sababu eti uona ni aibu eti ukiongea the watu unasema ni the. Watu watakucheka sijui ni nini. Mimi naona ni ushamba, si wewe uende ukae tu real. Ndio mimi nikaona tu nikae real, mwenye atanipenda sawa. Kwa sababu hata niseme sitaki kuongea Kigiriama na hiyo ndio asili yangu, mimi nitafanyaje?
Okay, Ruby, tukisalia hapo hapo kwamba wewe umestick na kuongea hivyo, wakati ule watu wanakuambia kwamba unaongea na capital letters.
No.
At first ulichukulia vipi?
Mimi nilikuwa nasikia vibaya wako sasa, unajua wakati huo niko high school watu wananiingilia nini nini.
High school gani?
Nilisoma Godoma.
Godoma, okay.
Godoma High School. Iko huko huko Bamba.
Naijua kwenye iko Godoma.
Tuseme mimi tu nimekaa huko college ndio nimekuja Mombasa. Sasa unaona mimi ni Mgiriama origi. Sasa hata siwezi pretend eti niongee Sheng nini nini. Sasa watu nilikuwa nasikia tu vibaya nini, watu wananicheka.
Lakini nilivyokuja sasa nimepanuka akili, nimekuja college. Nikasema mbona mimi nisiongee Kigiriama, nitakiongea, msikize msinisikize, mimi nitaongea. Na ndio hivyo, kumbe sasa nikiongea Kigiriama changu nitatrend. Mishaniletea manufaa by the way.
Okay.
Kukua real ni muhimu sana.
Okay, tutakuja huko. Umesema kwamba wewe nursery, primary, high school umesomea Bamba, umesomea Giriama.
Naam.
Your first sight kushuka Mombasa ilikuwa vipi? Your first experience.
Nilikuwa mdogo lakini
When was that?
nikiwa class kama 5.
Class 5.
Si hivyo niliona, kwanza nilifika Kilifi town, unaona, sikuja Mombasa direct, nilikuwa niko Kilifi. Niko na magari. Kwanza kwa kupanda gari mwenyewe sikumbuki, nafikiri ni hiyo time. Nakwambia niliona magari nikashangaa, nakwambia watu wanafikaje barabara? Kwani hizi ni mbona watu wanakaa hivi karibu karibu? Shazoea kule Bundu gari ni moja. Si Bundu ni kwetu. Gari ni moja ile ya saa sijui saa 10 ipite na ni zile kama mimi ni basi zile.
Yeah.
Hizo.
Manyanga.
Sasa mimi nikashangaa tu, lakini nikajua kumbe huku kuko hivi, afadhali watu kwa ni town.
Okay, hiyo ilikuwa ni class 5 umesema, but I'm talking about ulipokuja college.
Nilipokuja college, sikuwa mgeni sana kwa sababu nilivyomaliza form 4 pia nilikaa Kilifi kidogo. Sasa nilikuwa nimezoea zoea.
Umezoea zoea. Alright, msikilizaji wangu, ndani ya nyumba tuko naye Ruby, the Giriama TikToker ambaye alianzisha trending ya kuongea Kigiriama kwenye TikTok, anapost TikTok na vile vile siku ya juzi akaniambia kwamba amefungua YouTube channel yake pale YouTube, ukienda ukisearch Ruby Kache utampata. Nachokuomba tu msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, go subscribe, like, comment, share kusupport hizi talanta ambazo tuko nazo, talanta za nyumbani, because kucheki hivyo watu wengi wanasema kwamba watu wa kutoka kule, acha, let me use the word ushago, kutoka huko Bundu alivyosema kwamba ni kwao, kutoka yale maeneo waga wanaona embarrassed wa kutumia hii mitandao ya kijamii na kwanza kutumia lugha yao asili. Maanake sasa hivi muulize director wangu KB, muulize kwamba BK, that is BK, muulize kwamba ashawahi ongea kilugha, ashaongea lugha ya mama ama wanavyosema lugha ya mama, atakwambia mwisho wake sijui ni lini. Manake anayojua kuongea ni Kiswahili na Kiingereza, alafu ikizidi sana Kibajuni, manake ameanza kusomea Kibajuni pia. Sasa you can't you try to imagine, eh? So Ruby, tukirudi kwako sasa, TikTok imekufaidi namna gani?
Kwanza mimi nipa ufame. Na sasa si unajua ukiwa famous hivyo watu wanakujua, wanakupa deals hata kama ni kidogo kidogo hivyo, mtu anakuambia njoo nifanyie hiki, nitakupa kitu fulani hivi. Sasa ndio hivyo tunaishi.
Okay, deal kubwa ambayo imeingia kwako kwa sababu ya trending yako ya TikTok ilikuwa ni gani?
Kwanza niliitwa na watu wa county government ya Kilifi. Walikuwa wananiambia juu sasa watu wengi wa Kilifi unajua wamejikenda hivi. Sasa akaniambia nitumie hiyo nini yangu niwaelezee kuhusu ile corona wanafaa kuchanjwa.
Okay. Yeah. So hiyo inaitwa uliwaelimisha kupitia lugha ya mama.
Kupitia lugha ya mama nikaambia watu walikuwa wanafaa kupata chanjo kwa sababu walikuwa na ignorance, unaelewa? Nikaona pengine sasa okay mwenye okay ni Minister of Health ndo alinitafuta, ndo akaniambia mimi na deal na hivi na hivi, so nataka unitengezee hizo video zako za TikTok ukielimisha watu kuhusu mambo na corona. Na nikaweza nikatengeza.
Okay. Na baada ya kutengeza zile trend na nadhani zile trend zikapeka. Je, ulipata apart from kwamba ulipata ile tenda, but the message people walipokea na wakatekeleza.
Watu walipokea kwa sababu sasa nilikuwa hata napigiwa simu na watu tofauti tofauti, kwa sababu hiyo kitu kwanza ili trend kwanza hiyo Department of Health Kilifi au madaktari wote manurses, yani ilisambazwa kwa magroups nini nini. Ya so kila mtu wajua ile akipata na forward na forward na forward. So ni kama ilifikia kila mtu, sema hata kama mwenye hana smartphone aliona kwa mtu lazima.
Ulikuwa je, ulipokuwa kule nyumbani Bamba, ulikuwa ushawahi kufikiria kitu kama hii kwamba siku moja pia mimi nitakuja kutrend?
Naam. Sikuwa nafikiria yani unapata nilikuwa na hizo nilikuwa na yani niko najua kabisa mimi niko na talent, naweza fanya kitu hichi, naweza fanya kitu hichi. Lakini kule sasa Si unaelewa sasa kule mambo na connections kule hakuna mtu mwenye anaweza ku nini.
Yeah.
Sasa nilivyokuwa Kilifi, by the way mimi okay, nilikuwa najua ku act primary nilikuwa nafanya, lakini tulivyoenda high school ile shule yetu haikuwa sana na hizo vitu, pengine games tu.
Yeah. Yeah.
So nikaacha
Godoma naelewa vizuri. Maanake pia mimi nayo kuna wakati nilikuwa nasomea Sokoke Boys.
Ah, wow. Majirani.
Sasa wakati huo msikilizaji na mtazamaji wangu, kwa wakati nitasoma Sokoke Boys, ilikuwa tunasema mademu wetu ni wa Godoma. Godoma na Ganze. Yeah.
Wakati huo Ganze ilikuwa bado iko mixed.
Yes, ilikuwa mix.
Awesome.
Ilikuwa ni vita sana. Ganze na Sokoke Boys ilikuwa ni vita sana.
Lakini hamtuwezi.
Hayo yaliisha.
Sasa nikiwa high school, nikasema sasa music, watu walikuwa na participate kwa music festival, kuna wengine walikuwa wanafanya game. So I was good at table tennis, nilikuwa nacheza table tennis.
TT.
Alafu pia nilikuwa nataka kuingia music festival. So mwalimu wangu alikuwa ananiaminia huko kwa table tennis. Ikabidi sasa
Ushift.
siku shift lakini na table tennis.
Ubase on table tennis.
Lakini nikajua siku moja nitakuja nitafanya. Siku moja sasa nikiwa darasani kama hakuna mwalimu, nilikuwa nachekesha watu. Mimi nikiongea tu kitu watu wanacheka. Nashangaa mnacheka nini? So okay, yetu ni mixed school lakini tulikuwa tunasoma wasichana peke yao hivyo.
Yeah.
Sasa wasichana wanacheka na mimi sikuwa naogopa chochote kwa sababu wote ni wasichana ni nini, walikuwa wanacheka kweli. Yaani ile siku mimi nitakuwa na homa, hakutakuwa na raha hiyo.
Hakutakuwa na raha shuleni. Okay. Everything happens with a reason, eh? Na tukicheki hivi Ruby kwamba mtu kuchukulia ama wazazi wetu kutoka maeneo ya kule ambao hawajaishi town, ambao hawajui life ya town the way it is, eh? Waga kwao ni difficult kupokea mtoto wao kujitosa kwenye social media the way you are. Wazazi wako walichukulia vipi first ulipoanza haya mambo?
Nakumbuka nilivyojoin Shanzu, ndio hiyo sasa nikafunguka kile, nikaanza kutafuta wale mabeshte, kufanya mabeshte wenye wako interested na pia arts nini.
Yeah.
So nikirudi home nikajoin. So yani bahati tu watu wa Bamba pia walikuwa wametengeza group yao inaitwa nini, Mudzini Cultural Center.
Okay.
So walikuwa wameka kitu kama auditions hivi. Nikaona wacha mimi niende nijaribu hizi. So nikaenda, kufika pale nikasema nitachukua hiyo role. Kufika pale nilishukuru sana kwa sababu kijana mwenye alikuwa anasimamia, yani alisema huyu demu anaweza fanya.
Okay.
So nikiwa nyumbani inabidi nitoke nyumbani niende ni practice.
Okay.
Nakumbuka ilikuwa ngumu kwa sababu yani unatoka nyumbani vitu kama hizi pia mtu aweza ona tu umetoka umeenda fanya vitu zako, hakuna faida yoyote utapata, unapata.
Yes.
Lakini nashukuru babu yangu aliaga last year. Lakini nakumbuka yeye nilikuwa nikimwomba ruhusa ananipea. Ikaenda paka mimi nikasema ai, mimi nitachukuliwa vibaya, nataka huyu mwenye anasimamia hii Mudzini aende aongee na babu yangu. So akaja huyo kuna msichana tulikuwa tunafanya na yeye mwenye pia alikuwa ni mkubwa wetu, akaja akaongea na babu yangu, babu yangu akakubali roho safi.
Oh yeah. Why babu si baba wala mama?
Mi ni orphan. Yeah.
Okay. Sawa sawa. Msikilizaji, mtazamaji wangu, unasema kwamba tuko naye Kache ndani ya nyumba bado, ambaye tunachanganua maswala ya taaluma na usanii ambao uko. Nikisema usanii huwaga nachukua yote at large, na pole labda kwa kukumbusha hilo, sikuwa tunataka nifikie huko, but pole.
Yeah.
Okay. Babu akakubali kwamba okay, go on, do this. Toka uanze, before babu aage, ulimuonyesha proud gani ambao alifurahia labda?
Tulifanya ile movie kwanza tayari ilivyotoka nikaenda nikamuonesha, alisikia raha sana. Alikuwa anaamini siku moja pia nitakuja nitapata ma deals hivyo. Na nitakuja tu nitamsaidia.
Okay, the words ambazo babu bado nazikumbuka za babu ambazo alikuwa anakuencourage nazo ni gani?
Anakumbuka kuna
Nataka uziseme na accent ya Kigiriama. Najua alikuwa hakwambii Kiswahili.
alikuwa ananiambia Kiswahili.
Najua alikuwa anakueleza Kigiriama. Anakuita ule wakati ambao mmemaliza umempelekea chakula, anakuita mmekisha moto pale. Onefa kome, si ndio? Ehe, mnaota moto pale, and you are talking, eh? So tell me.
Nakumbuka kuna siku alisema nilivyomuonesha ile movie, akasema ai, akamwambia nyanyangu anashadima bei huyu yuyu yandafika kure ai enderera we vizho vizho nakuvoyera.
And how did you take the words?
Nilisikia raha kwanza, nikajua baba yangu mimi ananiaminia. Hata alikuwa akienda huko Mangweni, anasema we, niko na mjukuu mimi, anakuja moto moto.
Okay. Hiyo ni familia, community. Kwa sababu as we talk now, Ruby, you are trending, eh? Na tuseme kwamba social media imekukubali na video zako hazichezi Kenya tu peke yake, tukiangalia hivi zinachezwa country tofauti tofauti.
Kweli.
So East Africa zinachezwa, tukisema hata Africa, maana kuna baadhi ya Waafrika ambao wako Wagiriama ambao wako nje ya Kenya, nje ya Uganda au nje ya East Africa. So Africa at large wanazijua. We mwenyewe ukiangalia hivi kwamba I'm trending kwa vitu ambavyo sikuwa natarajia, what word are you giving kwa yule msanii ambaye yuko pale chini na akijiangalia hivi labda anaona kama anafinyiliwa ama anaona kama nijaribu ama nitachekwa?
Mi naona kwa mtu mwenye okay ako chini na ye tuseme ni mtu ana dreams, mi naona kucheke, mi naona tu mtu ujitafutie. Kama unataka kitu ufanye tu bidii na we usi give up, useme mimi ni mimi, wanichekelee, lakini mi lazima nitafika tu pale. Kwa sababu hata mimi nilikuwa niko na hiyo dream, lakini ningejiketia singefika hapa. Ni bidii.
Okay.
Saa zingine unapata tu unachekwa, lakini sasa mwenye mi huwa nasema mwenye kuna mmoja anakucheka, wawili wanakushika mkono.
Wanakushika, wanakuunga mkono. Alright. Tukisalia hapo hapo, labda kwa sababu ya wakati tunataka tuende haraka haraka, sije director wangu namuona ananionyesha kwamba muda nao unasonga, tunafaa kuingia kwenye kipindi chingine. Sawa, nataka umuelezee ama unielezee in, let me use 2 years to come, Kache tutamuona wapi?
Ai, hey, mimi najua tu hata yani najua tu nitakuwa nimefika mbali sana.
How? Are you dreaming of you come and driving your own car?
Hata matatu. Hata magari matatu, I mean magari hata sita. Kwa sababu mimi ni
Wajua uliposema matatu, nimetafsiri ya Nissan, eh?
Magari matatu we.
Ma 3. Okay, so 3 cars, eh?
Okay, mimi kwanza tuseme mimi kwanza nilikuwa najua mimi ni actress ile, okay, usiwapata kuna difference ya comedian na actress. Hata kama wote wana act, lakini mimi nakwambia my dream ilikuwa ni kuwe the best actress ni nini. So kumbe kulikuwa kuna hii nyingine fiche, sikuwa mimi hata najua.
Okay.
So nikaona kama okay, kama ni auditions mimi nishaenda za hiyo mambo na acting nini nini. Lakini nikaona sasa venye nimejitokeza na hii ya comedy, nikasema wacha ni build hii brand yangu kabisa, watanitafuta wenyewe. Kama sasa nikienda auditions hivyo unakosa nini, lakini mtu ile nimeka video ile kuwajua uwezi jua nani anaona.
Okay, yeah.
Wanaweza huko watambue, kumbe kuna udem hivi na hivi. Ndio hivyo. Yeah.
Okay, tuzungumzie kuhusiana na background education yako. Umesema sasa uko college, eh?
College.
Pale Shanzu.
No.
Uko mwaka ngapi?
Kwa mwaka wa 3.
Mwaka wa 3. Okay, sawa. Okay. Role model wako kwenye comedian, kwenye comedy ni nani?
Comedy.
Wa kike na wa kiume?
Wa kike na kiume.
Yeah.
Napenda Jemutai. Jemutai na Eric Omondi.
Eric Omondi.
Yeah.
Okay, labda in future tuseme kwamba what do you think about the young talents ambazo ziko pale chini?
Mimi sasa okay, kwa sasa hata kama niko mbele lakini sijafikia pale kwenye mimi nataka. So ile siku nitafika pale, sisahau hao wenye wako huku chini. Mimi kwanza, by the way, my biggest dream ni ku like ni like ni give back to the community. Yeah, kabisa. Kwa hivyo yeah, niseme tu hiyo ndo dream yangu. Niko pale nainua wengine.
Kuna yule shabiki ambaye yuko pale nje angependa kufuatilia labda kwa social media handles zako, Facebook, Instagram, Twitter, YouTube, TikTok, wanakutafuta kama nani?
Kwanza nitaanza na Facebook, najiita Ruby Kache Actress. Instagram pia Ruby Kache Actress. TikTok ni Ruby Kache. Ukienda pia YouTube ni Ruby Kache.
Ruby Kache. Ruby, labda tukimalizia, maana maswali naona bado yana flow kwa kichwa, though muda hauko nasi, itabidi tutamtafuta tena kwa wakati mwingine tufanye na yeye, but nataka nikuulize hili swali. Wewe ndio ulianzisha Giriama TikTok.
Wewe ndio ulianzisha kuwa na mwingine mwenye alianza, wewe then others follow.
Yeah.
So
Oh, no, there is this certain, ni sijui ni mwanamke ama ni mama ama ni msichana. Alikuwa Anita Santuri. But hiyo ni kitambo nilikuwa namsikia akiingilia sijui mashemegi nini au, lakini alikuja akaacha.
By that time kulikuwa TikTok imeingia?
Hata.
Yes, I'm talking about TikTok.
Oh, TikTok tuseme ni mimi, maana mimi sikuwa nimeona mwingine akifanya za Kigiriama.
Yeah. So baada ya kuona wewe umefanya imeweza, kuna wale wengine ambao wakafuatilia.
Na
Ulisikia nini? Kwamba ucheki hivi una trend alafu watu sasa amebidi yani wamefuata mkondo wako.
kusema ukweli, okay, kuna last nilichukua break. Kuna vitu nini fulani fulani nikachukua break, nikawa sipost tena kule TikTok. After nimetrend ile mara ya kwanza, ile watu washaanza kunijua ni nini, sijui nilishikwa na nini, but then nikaacha kufanya TikTok.
Ni uselebu.
Sijui sio celeb basi sasa, hauko celeb, lakini pia nilikuwa najisikia. Nikaacha kidogo. So mimi sijui, but then sijui mbona nilikuwa nimeacha. Haya, nikaenda nyumbani huko Bamba nikakaa. So nakumbuka kuna rafiki yangu mwingine akaja akaniambia, "Ruby, mbona umefanya?" Sasa nilikuwa nishaingia TikTok, nikapata kuna wasichana wengine wanafanya. Nikasikia vibaya kwa sababu mwenye alikuwa anafanya kuwa ananiigiza.
Wamekuja kutake the airwaves.
Sasa unajua ule uselebu atakupokonya. Si ati mimi nilikuwa nasikia vibaya kwa sababu alikuwa anaongea Kigiriama, kivingine nilikuwa nasikia raha pia, ni kama mimi nimefanya mpaka mtu anaongea. Lakini kivingine si unapata tu, ni unapata unasikia, nikasema mbona huyu ananiigiza?
Nimemotivate, yeah. Kuna kale kaugiriama fulani.
Mimi nikasema basi wacha nimwachie yeye. Nikasema hivyo. Ule rafiki yangu akaniambia hapana. Unaona wewe ndio umeweza, wewe ndio ulianza, lazima umalize. Nikasema sawa basi, sawa basi nitafanya. Akaniambia utafanya. Hiyo siku tulikuwa na yeye, akaondoka akarudi zake. Kesho yake nikasema ngoja. Alafu nakumbuka nilikuwa nimeshikwa na kitu, nilikuwa sauti yangu haitoki kabisa. For those 2 months mwenye kwamba nilikuwa nimechukua break, ilikuwa sauti yangu sijui ni mafua ama ni nini. Nikiongea nikasema kwani wao wameniroga sababu ya useleb.
Hapo hapo kabla uendelee, hapo hapo. Unaamini talanta ni ndumba ama ni kipaji umepewa na Mungu?
Ni kipaji.
Kwenu Bamba, jambo la kurogwa liko sana.
Liko.
Liko sana. Je, wakati huo ambapo sauti ilikuwa haitoki, babu alikuwa amefariki ama bado?
Alikuwa amefariki.
Alikuwa amefariki. Nyanya yuko?
Kitu yenyewe inaniuma, nilianza kutrend wakati babu hayuko.
Okay. Sawa. Hebu tushikilie. Babu hayuko, nyanya yuko. Jembe limeondoka, mpini huko. Si ndio?
Ndio.
Mwenye shikilia mpini, nyanya. Baada ya kuona kwamba sauti yako sasa ina venye kuna some complications, alisema nini?
Alisema maza kuloga kare mzukulu. Maza kuloga kare, kama vizo chatu.
Then okay, how did you take it?
Nilikuwa nasikia vibaya. Nilikuwa nasema mbona mimi sijaipatwa na mafua hivi mpaka sauti ipotee, mbona sasa hii ipotee? Lakini ni sawa tu, atashindwa. Nitaomba. Nyanyangu akawa anasema, nikienda huko sokoni watu wananiambia mzukuluo, mzukuluo. Nyanyangu sasa nilikuwa sasa nasikia vibaya, sauti haitoki, nyanyangu ako pale. Lakini sasa okay, nilivyorudi sasa nini shule, nikasema mimi nitafanya hivyo hivyo. Nakumbuka nilifanya hiyo video, huyo rafiki yangu alivyoniambia, roho nyingine ikaniambia fanya hata hivyo, hata kama wengine wanafanya, wewe fanya. Nikafanya hiyo siku, nakumbuka nilifanya video mbili. Nikafanya ile ya mawigi, ile ya wasichana kuvaa mawigi mpaka matangani mpaka wapi motoni wanavaa tu mawigi.
Yes.
Ilishika, lakini ukisikiza ile video bado sauti yangu ilikuwa inakwaruzika kwaruzika. No, ndio hapo nikasema nitaongea hivyo hivyo. Kesho yake nikapost, kesho kutwa ikawa sasa ni marathon hivi. Mbona sasa nimeweza.
Asante sana. Asante mpenzi msikilizaji wangu na shabiki wangu wa Flospen TV na wewe mtazamaji wangu mahali popote ulipo. Itabidi tunatafuta Ruby kwa part 2, this part 1. Ruby utaniruhusu tutakutafuta tena kwa wakati mwingine part 2 ya Flospen TV tufanye ili tupate kuzidi kuchapa story na yeye, na labda nikimalizia ama tumpatie dakika moja aongee last word kwa shabiki yako pale nje. Afanye nini? Unamwambia nini?
Jamani, mafans wangu mimi naambia tu nawapenda kwa sababu mimi mwenyewe hata
Naangalia ile kamera pale.
mimi mwenyewe sikuwa nadhani kama nitakuwa na mafans hivyo wanipende nini. Yani watu wanajitokeza, wananitumia message. Wengine hata huwa wananitumia M-Pesa messages tu out of nowhere, mtu anasema ametafuta namba, mimi namfurahisha, yanitumia kunywa chai ni nini. Nawapenda jamani, bila nyinyi mimi hata siwezi.
Wapatie signal tune yako ya mwisho. Wachekeshe tu kwa mara ya mwisho. Sijui utachekesha kwa lipi.
Okay, walikuwa wanajua nimesongwa za birthday, nimesongwa za birthday.
Ehe, sawa, twende. Tukimalizia mimi nitaongea, okay? Twende.
Sasa nilienda nikatengezwa mara ya kwanza kwa sababu ya muhanyo wa birthday, zikivuguka. Takibidi nitengezwe lusha la vivi be dzazitsunza vesi mnona nichere mudzo amadze.
Asante. Na one thing, fan wangu wa Flowspin TV, kama hujajua, mimi na Ruby, we share the same birthday.
Yeah. Wow.
We share the same birthday, 23rd of April, eh?
Naam.
Yeah.
Hata uambie tulikuwa wote siku ya
Yes, siku ya birthday huko kwanza ndo tulipatana mimi na Ruby. Maana nilikuwa namjua nafuatilia kwa TikTok, lakini hatukuwa tumeonana face to face. So that was the, mimi nilivamia, mimi nilialikwa pale na PD, shout out kwa PD, maana yeye ndo alifanya nikaona hii talanta, yeye ndo alifanya kwamba nikajuana na Ruby, na nilikuwa nimevamia birthday yake. Alinichukua, "Bro, twende zetu, na leo kuna birthday, so twende." So it happens. Nikafika, kufika ni birthday yake, and that day I was the birthday boy. Nilienjoy. Kwa heri kwa sasa, tukutane panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu siku nyingine kwa part 2 ya Ruby the Giriama TikToker.
Bye.
Nenwi afugea dread, kala unamanya zo dread k'udima kuzitsundza kazinyole, kara ubaki na luvara k'undahendwa kit'u ni mut'u. Ala be mut'u be uwe mwenye uri bushu ni riri, gonya udzakwenda dunga dread mo kitswani, gonya k'uzigesa, zinanuka. Mut'u tha akithungana vivi tha ni ritsaka renye mo kitswani, rivuwe renye, he? Zinanuka petroli yenye zo dread zizo, he? Ukithungana vitodimo kamba undakot'wa, mana bana kale kwamba ni rikora. Siku nyingine vivi mut'u at'u mandakala manaenga ai, mwivi, achimbire mwivi uburwe wa dread, kwa sababu unono kwamba u rikora ti, he? Ah, asenangu, asena, vidzasinya, vidzasinya, zinyoleni zo dread, mundakot'wa bule, asena, mundakot'wa, at'u akwe munafubwaga kabisa. Usafi ni muhimu, ama muzinyole. Tha kala unamba unakale kwamba Bob Marley, bale Bob Marley mwenye were anazika kichafu vizho asena. Were anazigesa, ndo mana zikala zinakula, tha zikala nyire viryahu.